Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Tunamshukuru Bwana Yesu kutusaidia, tumeanza wiki tena njema salama. Na zaidi sana namshukuru Bwana Yesu kwa kila mmoja wenu, kwa wale ambao wanasonga mbele na maombi na kufunga, kwa wale ambao wanasonga mbele na mapambano, wanaomba vile walivyo, vile wanavyoweza. Wakina mama, mwaka huu tusikubali kuanza mwaka huu, watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, tusiuanze mwaka huu tulivyoanza mwaka jana. Mwaka huu tumemuona Mungu ndiyo jibu letu, hatuna mwingine. Mwaka huu tumegundua siri kwamba unavyozidi kung'ang'ania msalaba, kung'ang'ania kubaki kwenye safari ya kwenye njia nyembamba, kung'ang'ania kumtafuta Yesu, ndipo kwenye ushindi, hakuna kwingine. Kwa maana dunia hii imevurugika na mambo mengi sana sana sana. Haleluya. Tuko dunia nyingine, wa kina mama wenzangu. Hebu tuombe kwa kifupi kabla ya neno. Bwana Yesu, tunanyenyekea katika nafasi hii tena umetupatia kushirikiana maneno ya uzima na askari wako, wakina mama hawa waliao, wakina mama wanaokuitia, watakatifu wote watakaosikiliza ujumbe huu, kwamba hizi ni siku za mwisho, tuendelee kusonga mbele, kusimama na wewe, kutegemea wewe, kukutafuta usiku na mchana, kwa maana tuko katika nyakati tofauti. Haleluya. Kuwa nasi, tupiganie, tuonekanie, utuhurumie, ili Baba ikakupendeze, tukaweza Bwana Yesu mwisho wa siku kuhesabika katika wale washindi. Haleluya. Tunasema asante, uwe nasi, usituchoke. Baba yangu, tushike mkono katika jina la Yesu Kristo, tukinyenyekeza vifaa vyote vinavyotumika hapa, na mimi mwenyewe Baba ni mavumbi tu, tumia tu kinywa changu na fahamu zangu siku ya leo sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba yote haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina, amina. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya, haleluya. Yaani mimi huwa mnaona nikijaga ni maneno ya kuwapa moyo, kuwapa nguvu, kwa sababu nadhani ndio kwa sasa hivi ndicho Bwana anachoniwekea moyoni mwangu. Tunaona dalili mbalimbali. Kuna wengine kutokana na maombi haya, shetani anakuletea vitu, ni adui, anakuletea vitu vya kukuonesha kwamba yani wewe maombi uliyoomba hujafanya kitu. Lakini mpendwa wangu, usiangalie ya dunia, usiangalie ya ulimwengu, usiangalie ya mwili na nyama, muangalie Yesu Kristo. Kumbuka uwezo anaoweza kuufanya Yesu Kristo. Kumbuka nguvu zake na mamlaka yake. Kumbuka Bwana Yesu kwenye maandiko yake ametuambia yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yule yule aliyetoa maji kwenye mwamba, yule yule aliyegawanya bahari ya Shamu ikagawanyika, watu wake wakapita kwenye nchi kavu, na akaenda akafukia adui nyuma yao. Yule hajabadilika. Usitetereke, usitetereke, usishtuke na chochote. Kwa kifupi, kabla ya mimi kuingia kipindi hiki, mtaona nimechelewa kama nusu saa. Kuna mambo ya huduma, kuna mkutano kwa watu wenye huduma katika hizi nchi za kwetu. Nimehudhuria nimewacha nusu. Ilipofika nusu saa, ni Roho wa Mungu tu alinishuhudia akasema, umesikia unachotakiwa kusikia, wewe nenda kwenye mkutano wa maombi. Kwa kifupi, dunia inabadilika, na tuliambiwa kwenye maandiko, tuliambiwa haya yatakuja. Haleluya. Tunaofanya kazi ya Mungu, tunaofanya huduma za kusaidia watu wa Mungu, haleluya, hasa walioko nje ya nchi, hasa walioko wa rangi tofauti, haleluya, tuko chini ya sheria zingine. Kama kuna wakati wa kubebana katika maombi na kumshika Yesu vizuri, ni wakati huu. Ndicho maana huwa namwambia mtumishi wa Mungu, sisi mambo mengine tunatoaga vifaa vya afya, sijui tunatoaga, tuangalie tu Injili, tushikilie tu Injili, ndio ya muhimu, kwa sababu kuna sheria zinapita. Unaweza ukashtakiwa wakati wowote ikionekana unahudumia, unatumia pesa unazopokea za msaada au pesa. Bahati nzuri ndio wengine Mungu alifunga, hatupewi masadaka na watu wengi kwamba waanze kutuchunguza, hapana. Ila pesa inayotoka nchi hii ukienda ukasaidia nchi za nje, Unaweza ukavunja sheria wakiamua, kwa sababu waliomo humo kuna wanasheria wamo, wanasema hata wao wanashindwa kupambanua sheria ilivyoandikwa waweze kuwashauri wateja wao. Yaani wateja ni watu ambao wenye mashirika ya misaada. Kwa kifupi, tutasonga mbele na kazi ya Mungu, lakini Bwana Yesu naye atakuwa tu anatuhimiza, anatuwezesha. Ina maana itafikia wakati, kama ikifikia wakati huduma fulani ifungwe, watu tuhubiri tu mitandaoni, tuhubiri kwenye mitaa, ndio hivyo tutafanya. Haleluya. Huu ndio wakati wa kujua unamwamini Mungu, Mungu yupi hasa. Umjue Mungu wa Biblia yako. Soma Biblia, jua maandiko, simamia maandiko. Haijalishi unaletewa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Unaona kama haleluya, kina mama mnaomba, mtaona hiki, mtaona kile, usitetereke. Neno mimi limekuja moyoni neno moja tu, linasema, linahusiana na jinsi ambavyo maombi ya mwenye haki. Haleluya. Ni YAKOBO 5 mstari ni wa 15. Maombi ya mwenye haki. Hatuna uoga tena, ndio unazidi kutabasamu, unasema Bwana Yesu kweli unakaribia. Kama tunaona dalili ndio hizi, Bwana Yesu hayuko mbali. Haleluya. Kuna mzee mmoja mtumishi wa Mungu yuko Mbeya, ni rafiki sana ya baba hapa. Yule mzee ni ana miaka nadhani sijui inafika 80 na ngapi, lakini bado anahubiri Injili. Nadhani 70 nao wa 80 na. Yule akijaga tu kwenye simu akiwa na unabii mpya anamtafutaga mzee kwa bidii sana. Na yeye jumbe zake toka mwaka jana anasema Bwana Yesu kuna vitu vitatokea mwaka huu. Tukae vizuri, tukae kwa uthabiti kwenye imani, tushikilie imani, tushike tulicho nacho, tusithubutu tunyang'anywe. Kwa sababu mwisho wa siku tunapambania maisha. Ni sawa, ni vyema mwanadamu awe na maisha mazuri. Na tusikubali kuwa na maisha mabaya, kwa maana maisha mabaya ya mapito yanazuia watu wamkatae Yesu. Yanamdhalilisha Yesu Kristo wetu aliyeumba mbingu na nchi na kila kinachozunguka. Kwa hiyo usikubali maisha ya kushindwa. Usikubali maisha ya kinyonge. Usikubali maisha ya kuburuzwa. Ishi maisha ambayo Bwana Yesu anakuwezesha. Kama uko kwenye biashara, wenzako wanatumia njia nyingine, wewe shika Yesu wako vizuri, tawala lile eneo, tawala soko ambalo Bwana amekupatia, songa mbele, ishi kwa ushindi. Kama we ni mkulima, tiisha ile ardhi. Unajua watu wanafanya vitu kwenye hii ardhi usiku na mchana, wachoki. Wewe takasa ile ardhi, lima, ombea mbegu zako, ombea kuku wako, ombea mifugo yako, ombea mazao yako. Uyani wa kushangae unafanikiwaje katikati ya uovu unaoendelea. Kama we ni mama mwenzangu, unalea watoto, simamia imani. Usiangalie mtoto kakutwa na hiki, huyu anafanya hivi, huyu hafanyi hivi. Simamia imani. Simamia imani. Haleluya. Nilisikia ushuhuda wa mpendwa mwenzetu juzi hapa. Nitasoma maandiko baada ya dakika 2, lakini acha niongee vile Roho Mtakatifu ananipa neema. Kuna ushuhuda wa mpendwa wetu mmoja nilimsikia. Alikuwa anashuhudia wapendwa fulani katika nchi fulani. Anasema kuna binti alikuja kwake kumwombea. Binti alikuwa maisha yake ya zamani hayajakaa vizuri, lakini alitubu. Alitubu akajitakasa. Binti alikuwa ameanguka kwenye swala la zinaa, tamaa za mwili, lakini alijitakasa. Tena binti alikuwa na mtoto, amezaa mtoto nje ya ndoa. Lakini hii ujumbe ulinifundisha imani ya yule binti. Watu wanaomjua Mungu wao. Binti alisema, mama, si nimetubu dhambi, nimejitakasa, na mimi nimeokoka, na natunza utakatifu. Ninataka mume. Tuombe, nataka tuombe, ninataka mume. Akasema, sawa, lakini unajua tutaomba, tutamwamini Mungu, lakini ujue itabidi uwe mvumilivu, si unajua umeshazaa nje. Anasema sawa, ninajua nimezaa nje. Ninataka mume, Mungu anipatie mume. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kuomba. Wakaanza kuomba. Wakaanza kuomba. Mungu akaleta mchumba. Mungu akaleta mchumba. Dada wetu huyu akasema, mimi sitaki huyu ni mfupi, nataka mrefu. Mtu anayemjua Mungu wake anataka na viwango. Anajua ndoa ni ya milele. Hakutaka mume ambaye atakaa na shingo upande. Kwa imani yake yeye ilivyombariki, akasema mimi hapana, mimi nataka mtu mwanaume mrefu. So unaona mimi ni mfupi.
Mwombaji akamwambia, mama, mbona unaleta makuu? Yaani wewe mwenyewe umezalia nje, alafu unamletea masharti. Anasema Mungu wangu ninamjua, tuendelee kuomba. Na kuambia binti alipata mchumba mrefu kama anavyotaka, tena alipata mchumba ambaye hajawahi kuoa hata siku moja. Mchumba anaambiwa na wachungaji, kijana, hivi unafahamu huyu dada amezaa nje? Anasema ninajua amezaa nje, lakini ndio nayemtaka wewe mke wangu. Ninawajenga imani. Usiangalie kushoto, usiangalie kulia. Katika watu tunaowaombea, tunabeba watu wa familia, watoto wetu, kina mama wenzetu, watoto wa rafiki zetu. Wewe amua utafanya kazi ya Mungu na utaishi maisha ambayo Bwana atakusaidia kwa ushindi. Na mbinguni usipange kuikosa. Ikifika wakati wa Bwana sekunde yote, usipange kuikosa mbingu. Ukafanywa wewe ndio kituko cha kuchekwa na mapepo wakati wanakutesa. Usikubali. Nitasoma Yakobo 5 mstari wa 15 na 16 katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema hivi: na kule kuomba kwa imani. Wacha nianzie 14. Wacha nianzie 13, mnisamehe. Mtu wa kwenu, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Haleluya. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya. Ndio kiini cha ujumbe huu wa leo. Yaani nimemaliza huo mkutano tu kusikiliza, nikasikiliza wanachoongea, nikasema okay, ndio zimefika siku zenyewe. Maombi ya mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Omba kwa bidii ukimwamini Mungu unayemtegemea. Ndicho maana shetani anapinganisha watu wa Mungu kusoma maandiko. Tumeshatoa shuhuda hapa za watoto ambao wamefunguliwa kwa kusoma tu maandiko. Yaani nyumba inabadilika. Watoto ambao walikuwa yani wana dalili zote kuonekana wanapitia mapito mazito kiroho, hawajatulia, hawana amani. Leo hii yani wanaomba kama watu wazima. Na kuambia kitu ambacho nimehakikisha mwenyewe. Wanaomba kama watu wazima, wanaombea mama yao, na mama yao ni yeye peke yake. Mama yao aliamua kumfuata tu Yesu Kristo kwa sababu ya changamoto zilizopita hapo awali. Mama yao anawatunza, yuko yeye peke yake, anafanya kazi ya usiku, lakini watoto pamoja na kuomba, pamoja na kusoma maandiko, wanafundishana. Nakwambia hao ni watoto kuanzia umri wa miaka 13 mpaka miaka 4. Wanajipanga kazi ndani ya nyumba wenyewe. Huyu anaosha vyombo, huyu anafagia, huyu anafanya kazi nyingine. Bwana Yesu anatengeneza nyumba kwa yule mtu mwenye imani aliyeamua kumng'ang'ania Yesu Kristo. Haijalishi gharama, haijalishi kuchekwa, haijalishi kudharauliwa, haijalishi kuonekana una kichaa, haijalishi unaomba unaitwa wewe ni mchawi, kazi yako kufungafunga tu, unajifanya kuombaomba tu kila siku. Tumeitwa hayo majina yote, tuishaitwa mpaka watumishi wa uongo, tumeitwa yote hayo. Wewe ukiitwa hayo majina, nyenyekeza moyo wako. Neno hilo, neno la Mungu linakuja linasema, on light afflictions, furahini mkipitia majaribu. Kwa maana hayo ndiyo mapenzi ya nini? Ya Mungu kwa ajili yenu. Muone hayo ni mateso madogo tu, kwa sababu Yesu Kristo alipitia. Kuna mtu ametundikwa msalabani hapa? Hakuna aliyeshatundikwa msalabani. Hakuna aliyetundikwa msalabani, hakuna aliyechomwa misumari kwenye mikono, hakuna aliyechapa mijeledi aliyochapa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo mama yangu mpendwa, yani wewe ndio usimame vizuri na Yesu Kristo.
Ninawapenda wakina mama walioamua kuendelea na mfungo, kama ni ratiba zao za wiki, kama wameamua kuongeza siku, wewe unavyopewa neema, na hakuna mashindano wala kujilinganisha. Kila mtu ana neema yake, mradi wewe moyo wako masaa 24 umemtolea Yesu Kristo. Masaa 24 huelewi wala nini, wewe ni wewe na Yesu. Unasema Mungu mpaka nimuone. Kuna wimbo umeimbwa nini? Nitasimama kwenye mnara nione vile lile atakalo nitendea Bwana Yesu. Simamia msalaba, shikilia msalaba. Yakobo mstari sura ya kwanza, Yakobo hiyo hiyo kitabu chocho cha Yakobo, ukienda sura ya kwanza mstari wa pili inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Haleluya! Yaani wewe ng'ang'ania mpaka kitaeleweka. Ukiendelea kusoma hapo utaona tunaenda kuambiwa maneno mazuri zaidi ya kututia nguvu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani kuwa ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa Bwana. Atapokea kitu samahani kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Yawezekana wengine kuna wakati mambo yanakujia, inabidi useme Bwana Yesu, naomba unirehemu kwa kutikisika imani yangu. Ili neno limenitikisa imani. Ili neno limenipunguza, ili jaribu limenipunguza imani. Ili neno linajaribu kunipunguzia mwendo. Na mengine unaona shetani anayaleta, unayangalia, yani unayacheka tu. Unasema, hey, shetani ndio umekuja kwa engo hiyo. Sawa, itajulikana kama yupo Mungu wa Eliya. Itajulikana kama Yesu Kristo alifufuka au bado yuko kaburini. Wewe unasonga mbele tu. Tena unatenda mema, tena unanyenyekea, tena unakataa kubeba hasira. Hasira haifanyi nini? Haitendagi haki ya Mungu. Usibebe hasira na mtu. Omba msamaha kwa sababu ametumika kutupia mshale, alafu muombee toba, alafu muombe apate nafasi ya kutubu na kufunguliwa. Ina maana wewe mbele za Mungu kule malaika wako hujaandikiwa hatia ambayo shetani anasimama anazuia maombi yako. Umefanya upande wako, afu endelea kusonga mbele na Bwana Yesu. Kuna wengine watakuja kufundishwa masomo tukiwa hapa hai duniani, watafundishwa masomo tunawaona. Kuna watu watachapwa fimbo tukiwaona. Kuna wengine Mungu atawahurumia tu, ataendelea wafanye uovu wao, siku yao itafika. Lakini wewe wasikutoe kwenye uwepo, wasikutoe kwenye safari, wasikutoe kwenye njia, wasikutoe kwenye vita. Usikubali kuwa askari eti unashindwa njiani. Usikubali mpendwa wangu. Tumetoka mbali sana na Bwana Yesu. Usikubali, na naomba tena usikubali. Namshukuru sana Bwana Yesu, madhabahu hii siku hizi iko wazi. Iko wazi. Yoyote anaingia mtu, haleluya. Mtu anaingia, anaomba. Mwingine aliyo mtandaoni anakuja, anajiunga naye. Wewe songa mbele. Songa mbele. Kwa sababu vita ni vya Bwana. Kwa sababu tuko hakika siku za mwisho. Kuna vitu tulikuwa tunasikiliza taarifa za habari, tunaangalia vitu, unajiuliza, unasema Mungu, kweli umekasirika na nchi fulani. Kuruhusu mambo haya, inafikia wakati na wamefungwa macho watu wa nchi hizi tulizopo, hawaoni ni makosa vile vitu walivyoviruhusu, ushoga, sijui nini, hawaoni ni makosa. Wanasema ni haki za binadamu. Lakini unaona dalili, Bwana Yesu Mungu amekasirika. Kuruhusu haya mambo yanayoletwa sasa hivi, tunayopitia na yanayokuja mbele yetu, Mungu amekasirika, hana mchezo. Wewe amua, kubali, mimi Mungu, ikipita hukumu, ukichapa viboko, ukiangusha moto, Baba uniepushe. Baba uniepushe. Rehema yako tu ituepushe na watoto wetu hawa, Tunaendelea kuwafundisha, tunaendelea kuwaonya, tunaendelea kuwaombea. Usikubali, usikubali, wacha ihesabike. Umeombea watoto wako, umewafundisha, umewaonya, hatia sio yako. Kuna watakaookolewa saa hizi, kuna watakaookolewa baadaye. Ila ukifika wakati wako, usionekane wewe, usihesabike hukuomba wala kufundisha kwa kutosha, hukufunga na kuomba vya kutosha. Wajue kule kuzimu kuna huyu mama anaoa watoto, anatusumbuaga. Watoto wake ni kina nani? Embu waachieni waende. Tunataka sisi kuweza kufanya shughuli zetu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shika Yesu Kristo. Maombi ya mwenye haki hufaa sana. Hatuombi tu asubuhi na jioni, mpendwa. Tunaomba masaa 24. Kila nyakati unayopata wewe unaomba. Kila sekunde unayopata wewe unaomba. Kila nafasi unayoipata wewe unaomba. Haleluya. Usikubali kushindwa, kutetereka na mambo haya. Samahani wapendwa. Kuna mpendwa wetu anashindwa kuingia kwenye kipindi. Bwana Yesu atampa rehema, atasikiliza kipindi baadaye. Haleluya. Kwa hiyo andiko lililokuja wakati nimeingia tu hivi nikasikia hilo neno, maombi ya mwenye haki hufaa sana. Wewe omba, tunza utakatifu, kataa makwazo, yakija yaepuke. Bwana Yesu msamee huyu mtu ajue anachokifanya. Bwana Yesu mrehemu mtu ajifahamu, ajitambue. Ndio maana anafanya hivi au anasema hivi. Bwana Yesu, usijihesabie haki, usijione wewe ni wa kiroho wa juu sana kwa sababu umejua siri ya kufunga. Nyenyekea, hata kujua kwamba natakiwa nifunge, natakiwa niongeze masaa ya kufunga, ni neema tu. Kuna watu wamejaa makanisani, haya mambo wanaona ni upuuzi. Kuna watu wamejaa makanisani, hasa wale ambao maisha yao hawajapitia changamoto nzito, wanaona kufunga ni kwa ajili ya wale walokole wenye shida kali tu. Wanaona ni upuuzi. Kutunza utakatifu, niache kujipamba mimi nizeke. Hatukuambiwa kina mama tukae tumechaka chaka. Kuwa msafi, machisha vitu vyako vizuri, kuwa mnadhifu, timiza wajibu wako. Kama ni mke, timiza wajibu wako kuliko hata zamani wakati unajipamba. Yaani pendezesha nyumba yako, pika chakula vizuri. Jana mzee hapa alikuwa ananiangalia, huwa anajua anapenda kuangalia mapishi. Nilikuwa naangalia mapishi hapa, niongezee zaidi. Haleluya. Sio tu kwamba yeye ndio unasifiwa chakula ni kizuri, unaona imetosha. Na wengine hivyo wanapikaje na wengine? Nawezaje hapa nikaboresha haya mapishi? Boresha kila eneo la maisha yako mama mpendwa. Kuwa mwanamke mwenye hekima, lakini ikifika saa ya kuomba, kuzimu watawanyike. Waseme hebu subirini kwanza. Ule mtaa hatuwezi kupita. Mama fulani anaomba. Lile eneo limeharibika. Wachawi wote wanaambiana hatuwezi kuruka pale. Mama fulani anaingia kuomba, inabidi tubadilishe njia leo kwenda kuanga, inabidi tubadilishe njia. Mama fulani leo ameamka kuomba, kaamka tena siku hizi anaamkaga na usiku. Yaani huyu mama anaomba kila saa, dukani kwake pale biashara yake tunashindwa kukatiza. Wape wasumbue, wao wanavyosumbua ulimwengu wanachafua. Tena sisi hizi nchi za nje kuna uchafu. Mungu ananionyeshaga katika ulimwengu wa kiroho. Sawa, amerusha bushoga, wanawake wanavaa wanatembea nusu uchi. Haya, kuna wachawi huku, kuna mashirika ya kichawi mpendwa, yamesajiliwa kihalali. Kuna shirika la kichawi huu mji tunaoishi, walikwenda kwenye TV, wanavaa nguo nyeupe, wanafunika vichwa. Kuna wanasheria, kuna madaktari, kuna watu ni ma CEO, ni wanawake watupu. Kichama cha wachawi. Ukiingia humo hutapata shida kupata kazi, biashara, macontract, mikataba hii utapata, wewe utakuwa sawa tu, lakini ni chama cha wachawi. Kuna vitu na maana wanafanya kwenye huu mji. Haya, pamoja na hayo, kuna tabia ya watu wa nchi za nje hizi, wanafuga nini? Wanafuga mbwa ndani. Kufuga mbwa ndani, unaona wanawatembeza kwenye mitaa hii, mitaa ya kwetu, hasa weupe, lakini hata weusi. Wanatembeza mbwa wake, yule mbwa anaacha vinyesi kila mahali. Na vibaya, tabia za wengine, hawaokoti ule uchafu, wanauacha tu pale. Tena wengine tunawachunguliaga dirishani, tunawavizia na sisi. Anamwachia yule mbwa Anaacha kinyesi kwenye uwanja wako. Yeye anajifanya kuangalia kule, si amemfunga kamba. Kwa hiyo usipoangalia wanajua yeye huyu anatuangaliaga dirishani huyu, wanapita kwanza, wanaenda kufanyia hayo kwa watu wengine. Mungu akawa ananielewesha. Bwana Roho wa Mungu nadhani alikuwa ananielewesha. Wanavyokunya kinyesi vile, wananajisi ardhi, wananajisi maeneo. Kwa hiyo mimi nikitembea, nikipata neema ya kutembea nafanya mazoezi. Oh, uzuri mpendwa, siku hizi unavaa barakoa. Sasa kuna baridi. Navaaga barakoa yangu vizuri. Wasiseme mama wa Kiafrika amepata kichaa, anaongea peke yake. Ninaombaga hata kama sina barakoa. Hawanijui, hawanihusu. Mimi nakanyaga, natakasa kila nakopita. Natakasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na wewe ufanye hivyo kwenye neighborhood yenu, kwenye mtaa wenu. Omba, takasa anga, takasa ardhi, takasa. Maombi ya mwenye haki hufaa sana. Unaweza ukaona, mimi ninavyoomba hivi, ukute kuna mtoto anafanyiwa unyama kwenye mtaa wako, kwenye neighborhood yako. Kwa maombi yako yule mtoto anaokolewa. Kuna mtoto tunaona mavideo huku ananyemelewa kutoka shule, anataka kutekwa. Wewe ndio uliokoa. Kuna vitu utazuia. Kuna mwanamke anataka kufanyiwa unyama, wewe uliokoa kwa maombi yako. Kuna unyama unafanyiwa mpaka watoto wachanga. Mpendwa, kama unamjua Yesu Kristo, umeokoka na unasikia sauti yangu, simama kwenye nafasi yako usiku na mchana, na vita vyako utamuona Bwana Yesu. Utamuona na kuelezea, utamuona kabisa. Utamuona Yesu. Huwa tunapendaga kusema na wapendwa wangu, utamuona Yesu mzima mzima anashuka na miguu yake miwili kukupigania. Ila mjue Yesu unayemtumainia. Mjue Yesu. Utamjuaje? Usikubali kutokusoma neno la kutosha. Pambana usome neno. Napenda wanangu wa kiroho wengine wanatembea na Biblia, wako bize, wanatunza familia peke yao. Ana Biblia kwenye gari, akienda kufua nguo, si nguo nasubiria mashine, anasoma Biblia. Akitoka kazini na usingizi, amechoka, mama tuombe, mama tusome Biblia pamoja. Na mimi anakuwa ananipiga boost. Tunasoma maandiko mpaka ili tumelisoma jana hili, tunalikumbuka, tunasoma, tunachanganua. Tafuta mwenzio wa kusoma naye Biblia hivyo, mama mwenzio kwenye simu. Anaishi mkoa mwingine, mimi naishi mkoa mwingine. Vijana wangu wa kiroho, maombi ya mwenye haki hufaa sana. Kuna vijana wangu wa kiroho, nakwambia kuna vijana walikuwa pabaya, mpendwa. Shetani anajua kuweka watu vibaya. Hawa ndugu zetu wanaoenda kwa waganga wa kienyeji hawa, wanafanya mavitu, wanatutamka na majina yetu. Unaletewa dawa na wazazi wako, unaletewa dawa na ndugu zako, hukujua, ukatumiaga. Kuna walikuwa pabaya, leo hii ni watumishi wa Mungu wa uhakika. Maandiko yanatiririka kama maji, kwa sababu ye aliweka. Kuna mwingine aliweka nidhamu, anafanya kazi tena masaa ya kutosha mengi, masaa 12 12, lakini saa yake na Bwana anasema, mama, lazima nisome maandiko angalau lisali moja kwa siku. Mbona vilivyokuwa vinamng'ang'ania vilimwachia? Vilimwachia tena, ni shujaa. Anasemaga mama, eti kuna wanasemaga mimi natakiwaga sijui ni sijui nitumike kivipi vipi kwa njia za giza. Nasema waje kama wao ni wanaume, niwaone kama wao ni wanaume. Ninaye mwanaume ndani yangu, Yesu Kristo wa Nazareti. Ni shujaa hatari. Anasema mama, usikubali usiende mbinguni na watoto wako. Kiri kwa kinywa, tumia maandiko, tumia andiko hili, tumia hili, tumia hili, tumia hili. Ndio huyo alinipa ujanja mistari, ukiota ndoto uielewi. Tukashirikishana na wapendwa fulani wakati ule tunafunga hapa. Mkipenda naweza nikawashirikisha hayo maandiko. Unaona, unaota ndoto uielewi, watu waliokufa, unalishwa chakula, sijui vitu gani uelewi. Unaamka unaitengua hapo hapo. Useme ngoja nimpate mchungaji, ngoja niongee na mama fulani. Hapo hapo unatumia maandiko. Na hayo maandiko uje uyaandike, yanukuu, ndio cha kufanya watoto wakiwa wamelala usingizi wapendwa. Andika hayo maandiko vizuri, yakae vile unavyoyasoma saa ile unaomba, ndio yanashika vizuri. Mnisamee nimepitisha dakika 3. Haleluya. Kwa hiyo neno la leo tumepewa, maombi ya mwenye haki hufaa sana mpendwa. Karibu tuendelee kuomba, hatupotezi muda hapa. Karibu kila saa, kila dakika unayoguswa una nafasi, ingia kwenye grupe tuombe.
Kama una maombi yako binafsi, unaona uombe peke yako, hamna shida. Omba maombi yako binafsi. Lakini maombi ya mwenye haki hufaa sana, kila wakati, kila dakika, usiku na mchana. Bwana Yesu akubariki sana. Asante sana kwa kunivumilia leo. Nimemiminika, hata sijui, sikujua kama nitatoa somo leo. Lakini Mungu Bwana alilonijaza moyoni nimelimimina mbele za Bwana. Na Bwana Yesu anirehemu kama kuna neno sikulielewesha vizuri, sikuliongea vizuri au ambalo nimelisahau, basi awajazie kila mmoja sawasawa na mahitaji yake na safari yake na Bwana Yesu. Mbarikiwe sana, tuendelee na maombi. Amina. Amina.